Bwana asifiwe. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu kwa neema yake ameturuhusu tena kukusanyika kwa ajili ya kwenda kuendelea kusikia na kujifunza kile ambacho Mungu alichokusudia tuweze kujifunza katika siku ambazo ametujalia kuwako mahali hapa. Tunaendelea na kichwa chetu kinachosema ninayo sababu, na kichwa kile kidogo ni maamuzi na hatima yangu au hatima yako. Na mtakubaliana nami, jana tujitahidi kuweka msingi wa kile ambacho Mungu anakusudia tujifunze kwa sehemu katika siku tano ambazo Mungu anazotujalia kuwako mahali hapa. Na nianze kwa kusema hivi. Hakuna ubishi kwamba wana wa Israeli walikuwa ni taifa pendwa la Mungu. Ni taifa ambalo Mungu alilipenda sana na alijitahidi kuwafundisha watu wake na kuwatetea katika mazingira yote. Lakini pamoja na upendo wa Mungu kwa taifa lake, pale walipokosea Mungu hakusita kuwapa adhabu. Na hakuwapa adhabu kwa sababu aliwachukia, lakini aliwapa adhabu kwa sababu ya upendo wake ulio mkuu. Na hata aliporuhusu taifa lake kuharibiwa, hasa hekalu lile la Yerusalemu na mfalme Nebukadneza wakati ule, haimaanishi kwamba upendo wa Mungu haukuwa sawa. Kwa sababu pamoja na Mungu kuruhusu taifa la Israeli na watu wake kupelekwa utumwani Babeli, lakini bado wema na upendo wa Mungu ulikuwa ni mkuu sana. Tukumbuke hekalu lile lilipoharibiwa, vilichukuliwa vitu vingi vya thamani kwenye hekalu, vyombo vingi vya kiibada na kwenda kuwekwa kwenye nyumba za miungu ya Kibabeli. Kwa hiyo pengine kwenye jambo kubwa kama hilo ambalo Mungu aliliruhusu kwa watu wake, kulikuwa na jambo la kujifunza. Ndio maana ilipofika wakati ule ambapo wana wa Israeli wanarudi kwenye nchi yao, hasa kwa namna ya kwenda kutengeneza tena kwa upya lile hekalu, haikuwa jambo rahisi. Haikuwa jambo rahisi kwa sababu hekalu ilikuwa ni kama ishara ya kurudisha tena uhusiano wa Mungu na watu wake. Kwa hiyo kama ilikuwa ni ishara ya kurudisha uhusiano wa Mungu na watu wake walikuwa wameasi, kwa vyovyote haliwezi kuwa jambo rahisi. Hekalu lilikuwa ni jambo la thamani sana kwenye maisha ya Wayahudi kwa sababu hiyo ya kurudisha uhusiano, alama ya kurudisha uhusiano wa taifa pamoja na Mungu. Ndio maana kwenye somo la jana au kwenye msingi wangu wa jana, wakati ambapo wakina Zerubabel, Ezra na wengine walipotaka kurudi kwa ajili ya kujenga ule mji wa Yerusalemu kwa upya, waliona isingekuwa jambo jepesi. Wale mliokuwepo jana mtakumbuka kwenye ile Ezra sura ile ya 8 ule mstari wa 21 na kuendelea, kwamba watu wale walifanya maamuzi ya kuingia kwenye maombi ili safari yao ya kurejea Yerusalemu na kwenda kuungana na wengine kwa ajili ya ujenzi wa hekalu la Mungu uweze kufanikiwa. Kwa hiyo tu ya wao kuamua kuingia kwenye maombi tena ya kufunga na kuutafuta uso wa Mungu, hiyo tu ilitosha kutufundisha kilichokuwa mbele yao kilikuwa ni kitu cha thamani sana. Na katika maombi yao walipambana zaidi na wale ambao jana nilikuambia maadui waliokuwa wamejipanga njiani ili kuzuia safari yao. Lakini kwenye ule mstari wa 31 kile kitabu cha Ezra ile sura ya 8, Biblia inasema sio zaidi tu ya hao maadui waliokuwa wamejipanga njiani, lakini ameongeza lugha nyingine na watu wa viziao.
Na mnafahamu kama kuna mtu anakuvizia huwezi jua anatokea upande gani. Unaweza ukadhani anatokea nyuma yako, lakini ghafla kitu katoka kutoka juu kikakugonga, kikakuangamiza. Kwa hiyo mtu anayevizia huwezi jua anatoka kwenye maeneo gani. Kwa ndio maana taifa hili, ndio maana watu hawa wakaamua wapambane kwanza katika ulimwengu wa roho kabla hawajapata matokeo hasi kwenye ulimwengu wa mwili. Na jana nilikuambia kwamba ukitaka jambo lako lifanikiwe, ni vizuri uanze nalo katika ulimwengu wa roho. Sasa mara nyingi watu waviziao hawawezi kumvizia mtu ambaye hajabeba kitu cha thamani. Wanaweza kukuvizia baada ya kuona una simu ya thamani, umevaa, wakina mama wamevaa vile vitu vya thamani, ndio wanaweza kuvizia na kuvipora hivyo vitu. Kwa vyovyote mtu anayeviziwa ni yule ambaye amebeba kitu cha thamani. Sasa jana nilikuambia hata kwenye Ukristo wetu kuna kitu cha thamani ambacho tumekibeba. Na leo nataka tusogee tena kidogo kwenye kitabu kile cha Petro wa kwanza, ile sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza ule mstari wa 7. Inasema, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Maneno niliyotaka uliyaone pale ni imani yenu ambayo ina thamani kubwa. Imani yenu ambayo ina thamani kubwa. Huwa mara nyingi hiyo ndiyo shetani anayopambana nayo. Kwa hiyo ukiona kuna namna ambavyo shetani anapambana na wewe, ama akuharibie kazi yako, ama akuharibie biashara yako, pengine hicho ndicho ambacho unaweza ukakiona tu kwa macho haya ya nyama. Lakini kwa hakika target ya shetani wakati wote ni kile kitu cha thamani ulichokibeba kwenye maisha yako, ambayo ni imani yako. Kwa sababu anajua akiipiga imani yako, akiharibu imani yako, maana yake unaliondoa tumaini lako moja kwa moja kwa Mungu. Kwa hiyo ndicho ambacho wakati wote adui huwa anatamani kupambana nacho, ili tusiweze kukaa kwenye imani na kuweza kutoka katika imani. Kwa hiyo mara nyingi atapambana na wewe kazini kwako, akikukosa kazini, nyumbani, akikukosa nyumbani, watoto wako pengine shuleni walioko boarding school na mahali pengine, akikukosa huko atapambana na wazazi wako pengine wako vijijini na mahali pengine. Nia yake tu ni ili ya kunyima utulivu wa ndani, ili akuondoe kwenye hali ambayo unaweza ukaendelea kuweka uhusiano wako vizuri na Mungu na kufanya mambo ya msingi yahusuyo Mungu, ili uanze kufikiria mambo ya magonjwa, mambo ya kazi, mambo ya biashara, mambo ya namna hiyo. Lakini kwa kweli ukiona shetani ameipiga biashara yako, maana yake anacholenga zaidi ni imani yako na wala sio biashara yako. Biashara yako utaona imetetereka tu kama matokeo baada ya kile kitu cha ndani kuweza kupigwa. Na ndio maana jana nilikukumbusha ya kwamba kuna umuhimu sana wa kupigana ile vita ambayo Ezra na wale makuhani wengine walioongoza wale watu kuweza kufanya kupigana ile vita ili safari yao iweze kuwa rahisi. Sasa basi, kwa kuwa Mungu ametuingiza katika msimu mpya wa 2023, unayo sababu ya kufanya maamuzi kwa gharama yoyote ya kutengeneza hatima yako. Na leo ningetamani nikukumbushe kidogo juu ya umuhimu wa kuongeza kiwango chako cha kumjua Mungu. Kuongeza kiwango chako cha kumjua Mungu. Umeingia mwaka huu mpya wa 2023, maana yake kuna kazi ambayo Mungu anataka ufanye. Kuna kitu ambacho Mungu angetamani kukiona ukikifanya mwaka huu ambacho mwaka uliopita haukukifanya kwa viwango vile ambavyo Mungu alivyokuwa anavitaka. Na miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo Mungu anataka uvifanye mwaka huu Ni mambo mawili. La kwanza ni kuongeza kiwango chako cha kumtafuta Mungu, kiwango chako cha kumwomba Mungu. Lakini la pili ni kuongeza kiwango cha mafundisho, kumjua Mungu, kujifunza, kuwa na kiu na moyo wa kujifunza zaidi namna ya kumjua Mungu. Ukiweza kufanya kwenye maeneo hayo mawili, basi kwenye maeneo mengine kwenye maisha yako yanaweza kuwa na unafuu zaidi. Sasa leo nitazungumza kidogo kuongeza kiwango chako kwenye eneo la maombi, alafu na kesho tutaendelea kwenye eneo la mafundisho. Mtakubaliana nami watu wa Mungu ya kwamba katika huduma ya Yesu, miongoni mwa vitu alivyovisisitiza kwa watu wake ni watu wake kuomba, kanisa liweze kuomba. Na ndio maana aliwachukua hata wale wanafunzi wake wakati ambapo anakaribia kabisa kwenda msalabani kwenda kuomba. Yeye alipokwenda kuomba, wanafunzi wake wakalala usingizi. Lakini ni maeneo mengi ambayo Yesu aliwafundisha na kuwakumbusha watu wake umuhimu wa kuomba. Lakini hata Biblia pia kwenye Isaya ile sura ya 55, mstari tunaojua sana, Isaya 55 ule mstari wa 6, Biblia inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni Bwana maadamu yuko karibu. Mungu wetu ni Mungu anayepatikana, na haijawekwa kiwango au uzio ya kwamba ni watu fulani tu wenye uwezo wa kumtafuta Mungu akaonekana. Lakini maadamu Mungu amefungua mlango wake na kutuelekeza umuhimu wa kumtafuta Mungu, maana yake wewe na mimi tuna nafasi na uhuru ule ule ulio sawa wa kumtafuta Mungu, hata kama viwango vinaweza vikatofautiana, lakini wewe na mimi tunayo nafasi ya kumtafuta Mungu kwa nafasi yetu. Tunayo nafasi ya kumwomba Mungu katika majira na nyakati zote kwa nafasi yetu. Na ndio maana kwenye ile Mithali sura ya 8 mstari wa 17 Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa pengine sio jambo la kumtafuta Mungu tu, na ndio maana nimesema kuongeza kiwango chako cha kumjua Mungu. Pengine sio jambo la kumtafuta Mungu tu, lakini wakati mwingine uweke bidii ya kumtafuta Mungu, uweke jitihada na juhudi ya kumtafuta Mungu. Wakati mwingine kuacha kitanda katika alfajiri ya leo, alfajiri kama hii, kuja kwenye ibada hii ya asubuhi, wakati mwingine sio jambo rahisi sana. Hiyo mojawapo ni sehemu ya bidii ya wewe na mimi kumtafuta Mungu, na ndio maana tuko mahali hapa. Na ndio maana hatuko wengi wa namna hiyo, kwa sababu wengine vitanda vimekataa kuwaachia, lakini wewe umekiachia kitanda na kitanda kimekuachia, ndio maana umekuja hapa. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuonesha bidii ya kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Bahati mbaya, katika majira tulio nayo, kanisa, katika nyakati ambazo kanisa linalopitia leo, huioni hiyo bidii ya watu kumtafuta Mungu. Huoni hiyo jitihada ya watu kuingia na kumtegemea Mungu kwa njia ya maombi. Ezra, kwenye kitabu kile cha Ezra, kwenye ile sura ya 8:21 pale na kuendelea, Biblia inasema watu hao walipoingia kwenye kuomba walishughulika na mambo matatu. Kwenye ile mstari wa 22 anasema waliomba kwa ajili yao wenyewe, la kwanza. La pili, waliomba kwa ajili ya watoto wao. Na jambo la tatu, waliomba kwa ajili ya mali zao. Ni mambo matatu ambayo watu wale wa Mungu waliamua kwa dhati kabisa kufunga na kumwomba Mungu ili Mungu awasaidie wanapokuwa njiani wasidhurike kwenye maeneo hayo makubwa matatu.
juu ya maisha yao wenyewe, juu ya watoto wao na juu ya kazi yao. Ndio mambo maeneo ambayo watu wale wa Mungu walishughulika nayo. Sasa kwenye kanisa la leo tumeondoka kwenye kumtafuta Mungu kwenye maeneo hayo na tumetengeneza mazingira ya watu wengine kututafutia Mungu wao. Na ndiposa unapoona kwenye majira tulio nayo, hata wewe utakubaliana nami, watu wengi wanapenda zaidi kuombewa kuliko kuomba. Na ndio maana mahangaiko yamejaa kaskazini, yamejaa kila mahali, kwamba watu wengi wanapenda zaidi kuombewa bila wao wenyewe kuomba. Lakini mtu wa Mungu utakubaliana nami ya kwamba hata wewe ambaye ni mzazi usingelipenda mtoto wako akuombe jambo kupitia kwa mtoto mwingine. Ungetamani kuisikia sauti ya mtoto wako mwenyewe akikwambia, mama nahitaji hiki, baba nahitaji hiki. Ndicho ambacho wakati mwingine hata Mungu wetu anachotamani kwenye maisha yetu. Aisikie sauti yako wewe mwenyewe ukimtafuta Mungu, wewe mwenyewe ukimuomba, wewe mwenyewe ukichukua jitihada yako binafsi, wewe mwenyewe ukitenga muda wako binafsi kwa ajili ya kuomba, kama walivyofanya hawa watu wakina Ezra na wenzao. Kwa nafasi yao wangeliweza kabisa kuwa na watu wanaowaombea. Na sisemi kwamba kuombewa ni jambo baya, kwa sababu hata mimi pia ninaombewa. Ninajua hata kuna maeneo unakwenda unaombea. Sisemi kwamba ni jambo baya, lakini ubaya unaingia pale mahali ambapo sasa unapohamisha lile tumaini lako na kuhamisha kwa watu, na kuhamishia kwa watu. Lakini sio kuhamishia kwa watu tu, unahamisha tumaini lako pia na kuhamishia kwenye vitu zaidi badala kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kwenye mazingira tulionayo leo, watu wengi wanapenda kuombewa zaidi bila kuomba wao wenyewe. Ndio maana Yesu alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake kwenye Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza na kuendelea, anaposema umuhimu wa watu kuomba bila kukata tamaa, anapotoa mfano wa yule mama mjane ambaye alihangaika huku na kule kutafuta haki yake. Maana yake Yesu aliiona ile bidii ya yule mama yeye mwenyewe akiifuatilia haki yake kwa yule ambaye ndiye alikuwa anatoa haki yake. Na mwisho unaona pale Yesu anahitimisha, anasema mwisho wa siku yule mama alipata haki yake. Ninafahamu kwenye maombi kuna maeneo ambayo unaomba lakini pia lazima usubiri. Sasa Wakristo tulio wengi siku ya leo, hilo neno la subira kwenye maombi hatulihitaji. Tunahitaji tukiomba ni kama umeweka sukari kwenye chai au chumvi kwenye mboga, unataka yayuke mara moja. Na hapo ndipo mahangaiko yanapokuja. Lakini watu wa Mungu, Mungu wanatamani, na ndio kiwango pekee pia cha kukusaidia kuongeza kiwango chako cha kumjua Mungu. Ni lazima uweke jitihada binafsi, lazima uweke bidii binafsi ya kuutafuta uso wa Mungu kuliko vile ambavyo ulivyoutafuta uso wa Mungu kwa mwaka ule uliopita. Yaani maadamu Mungu amekuingiza mwaka mpya wa 2023, maana yake miongoni mwa mazingira ambayo Mungu anayoyatazamia kuyaona kwako ni angalau unasogeza kiwango chako cha kumtafuta Mungu kwenye eneo la maombi. Yaani utoke kwenye yale mazingira ya kutamani kila wakati kuombewa, kila wakati kuombewa, wakati mwingine uweze kuomba wewe mwenyewe. Lakini pia unapoomba wewe mwenyewe katika jambo ulilo nalo, ndio unaweza kuomba kwa usahihi zaidi, kwa sababu unaweza kumkabidhi, unaweza kumshirikisha mtu maombi yako badala ya kukuombea akazuia we kufanikiwa kwa haraka.
Unaweza ukamshirikisha, maana sio kila mtu unayeweza kumshirikisha shida, changamoto na mzigo ulio nao akaubeba kwa mzigo ule ule kama ambavyo ungeweza kuubeba wewe. Kwa sababu kwa mfano, kama unamshirikisha mtu juu ya udhaifu ulio nao, maana yake udhaifu huo maumivu yake unayasikia wewe, yeye ni mtu wa tatu tu. Kwa hiyo wewe unayejisikia maumivu, kama ni mguu, kama ni nyonga, kama ni tumbo, maana yake ndio unaweza kuomba kwa usahihi zaidi kuliko yule ambaye unayemshirikisha, kwa sababu wewe hayo maumivu yako kwako moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye eneo la kuomba, watu wa Mungu, ningetamani tutumie kanuni hii. Utumie kanuni ya 80 to 20%. Yaani ni afadhali 80% uombe wewe mwenyewe, lakini 20% ndio unaweza kuhitaji msaada kwa watu wengine. Ukijizoesha kuomba mwenyewe kwa 80% juu ya mahitaji ulio nayo, wala mahitaji ulio nayo hayawezi kuwa magumu kwa namna hiyo, kwa sababu the way unavyozidi kuyapeleka mahitaji yao kwa watu, na hapa tumejifunza juu ya watu wa viziao, na shetani asingetamani utoke kwenye kifungo ulicho nacho. Na ndio maana hata jana nilikueleza juu ya ule Mgerasi ambaye Mungu alikusudia amfungue, lakini shetani hakukusudia afunguliwe. Na ndio maana Yesu alipotaka kuelekea kwake kwenda kumfungua, Yesu alianza kukutana na dhoruba ya kumzuia ili asiende kumfungua yule mtu. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa na jambo lako zito, ukadhani unamshirikisha mama fulani ili akubebee jambo lako, lakini unapomshirikisha yule mama fulani akubebee jambo lako, badala ya kuomba anatengeneza mazingira ya wewe jambo lako kuto kupata usuluhisho mapema. Kwa mfano, kuna jambo ambalo unalolihitaji kwenye maisha yako. Labda unahitaji watoto wako wavae mavazi mapya kila wiki, kila Jumapili. Unapomshirikisha pengine mtu mwingine ambaye pia na watoto wake mahitaji yao yako hivyo, au pengine watoto wake ana uwezo wa kuwahudumia hivyo, pengine wasingetamani watoto wake wafanane na wakwako, angetamani watoto wake waonekane wa daraja la juu, wakwako waendelee kubaki hivyo. Kwa namna ambavyo atabeba huo mzigo wa kuwaombea watoto wako wafanikiwe utakuwa ni mdogo zaidi, kwa sababu kipaumbele kikubwa kiko kwa watoto wake. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa na jambo la kwako mwenyewe, tembea kwenye hii principle ya 80 to 20%, itakusaidia sana kwa mwaka huu wa 2023. Ndio maana hii kanuni ya 80 to 20% ninaamini ndiyo ambayo iliyotumiwa na wakina Ezra na wakina Zerubabeli walipoanza kuomba kwenye yale maeneo matatu, kujiombea wao wenyewe, kuombea watoto wao, kuombea na mali zao, ndiyo yaliyowapa matokeo chanya, kwa sababu waliweza kuomba kwa usahihi mkubwa, kwa sababu kwenye mazingira ya namna hiyo ndiyo ambao wenyewe walikuwa wanayapitia. Kwa hiyo mwaka huu wa 2023, mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, ninakuomba na kukukumbusha, ni muhimu sana kwa mwaka huu uongeze kiwango chako cha kumtafuta Mungu kwenye eneo la maombi. Tumia muda mrefu zaidi kujiombea wewe mwenyewe kuliko kutengeneza mazingira ya watu wengine kukuombea, kwa sababu wale unaowapa kukuombea kwanza hawatakuombea kwa uzito unaotakiwa, lakini pia wengine wana ile roho ya kuzuia wewe kutoka na kufanikiwa, kwa sababu sio kila mtu unayempelekea mahitaji yako anataka ufanikiwe. Sio kila mtu unayempelekea mahitaji yako anataka mabinti zako waolewe. Sio kila mtu unayempelekea mahitaji yako anataka vijana wako waolewe. Sio kila mtu unayempelekea mahitaji yako anataka upandishwe daraja kwenye kazi unayoifanya ili mshahara uongezeke. Sio kila mtu unayempelekea mahitaji yako anatamani watoto wako wasome shule nzuri au waishi maisha mazuri. Wengine wanawaza tofauti na vile ambavyo unavyowaza. Kwa hivyo ukiwa na desturi na tabia ya kila hitaji la kwako kupiga hodi mbele za uso wa Mungu na kumwambia Mungu akusaidie, ukatembea kama alivyotembea yule mama aliyekuwa anadai ile haki yake kwa yule kadhi dhalimu, hakuna hata namna yoyote ile ambayo Mungu atashindwa kutokea kwako.
Lakini leo mahangaiko yamekuwa mengi, taabu imekuwa nyingi, kwa sababu tumehama kwenye kumtafuta Mungu, tumehamia kwa watu na tumewatengenezea mazingira ya wao kuwa miungu watu ambao bila wao kufanya hatuwezi kuvuka. Bila wao kutuwekea mikono hatuwezi kuvuka. Ni wakati mwingine nimewazuia watoto wangu wasiwekewe mikono na kila mtu, kwa sababu hujui huyu anayekuwekea mikono amebeba roho ya namna gani. Hujui anayekuwekea mikono amebeba roho ya namna gani. Kwa sababu wewe anavyokuwekea mikono, maana yake ndio anahamisha ile nguvu iliyoko ndani yake inaingia ndani yako. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye ni lazima umpelekee mahitaji yako, ajue unachokihitaji, ajue kwamba unataka kufungua biashara mwezi unaokuja, unataka kuongeza mtaji. Sio kila mtu anapaswa kujua. Hatua ya kwanza unayopaswa kuifanya kama mtu wa Mungu kwa mwaka huu wa 2023 ni wewe kuanza kujitengenezea hayo mazingira ya kumtafuta Mungu kabla ya kutafuta msaada mahali pengine popote. Ukigonga hodi mbele za uso wa Mungu kama walivyofanya lile kanisa la kwanza, kwa sababu kanisa la kwanza hata wakati wa Daudi kwenye ile Zaburi ya 55 ilikuwepo kanuni ya wale watu kuomba. Kanuni Zaburi ile ya 55 ule mstari wa 16 na wa 17 anasema, nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Sasa swali ambalo pengine tuulizane hapa, wewe unaomba mara ngapi kwa siku? Kwa sababu kanuni ya hawa watu wa Mungu, huyu mtu wa Mungu, ilikuwa ni asubuhi, ilikuwa ni jioni, ilikuwa ni adhuhuri. Ndiyo tabia ambayo alikuwa amejijengea ya kumtafuta yeye Mungu. Lakini watu wengi leo tunaomba mara moja, tena kwa kupapasa papasa tu. Ile jioni unafanya sala za haraka haraka na Baba yetu uliye mbinguni na kila kitu hapo umemaliza. Huna ule muda wa kukaa na kuanza kuomba na kuanza kuomba na kuombea watoto wako, kuombea maisha yako, kuombea kesho yako, kuombea kazi yako, kuombea biashara yako na wazazi wako na mipango ulionayo. Tunajidanganya kwamba tuko salama, lakini watu wa Mungu hakuna usalama wowote tulio nao, kwa sababu ndani yetu kile kitu tulichokibeba ndicho ambacho shetani anachopambana nacho usiku na mchana, kuhakikisha kwamba kitu hicho kinaondoka ndani yetu ili tukorofishane na tuachane na Mungu wetu. Kama hivyo ndivyo, mwaka huu uwe ni mwaka wako wa kuongeza kiwango chako cha kumtafuta Mungu. Mshirikishe mtu mwingine akuombee, lakini asilimia kubwa umeshaomba wewe mwenyewe. Asilimia kubwa umemtafuta Mungu. Hata inapobidi kwa ajili ya kufunga na kuomba, mtafute Mungu kwenye hilo jambo. Ukimtafuta Mungu kwa bidii, ukiweka bidii kwenye jambo lililoko mbele yako, hakuna kinachoweza kumzuia Mungu kutokea kwenye maisha yako. Kuna namna tu atakusaidia, kuna namna tu atatokea kwako, kuna namna tu atakusaidia na kukuwezesha. Uwe na muda wa kuomba kwa ajili yako mwenyewe, kuombea mipango yako wewe mwenyewe. Ndio lile jambo la kwanza kwenye kitabu kile cha Ezra sura ya 8 mstari wa 22. Kuomba kwa ajili yako wewe mwenyewe, kuomba kwa ajili ya afya yako, kuomba kwa ajili ya kazi yako. Unataka uanzishe mradi mpya, ingiza kwenye maombi kabla ya kuwashirikisha watu. Sema na Mungu kwanza kabla ya kuwaambia watu. Ikiwa unaongeza mifugo, sema na Mungu kabla hujamshirikisha mtu. Ukiwa unatafuta kwa mabinti, ukiwa unatafuta mchumba, umepata mchumba, sema na Mungu kwanza kabla ya kuwashirikisha watu wengine, kwa sababu hujui unayemshirikisha naye pia yuko kwenye hitaji la namna gani. Ukifanya kwa kiwango hicho wewe mwenyewe na kujitengenezea mazingira hayo ya kutembea kwenye hii principle ya 80 to 20% kwenye eneo hili la maombi, kuna namna ambavyo mwaka huu utasogea pakubwa, hata wewe mwenyewe utashangaa. Kuna namna ambavyo Mungu atakuwa anatoa mizigo ndani yako. Kuna namna ambavyo Mungu atatoa mizigo kwenye maisha yako, atatoa mizigo kwa watoto wako na familia yako. Kuna namna ambavyo Mungu atakusaidia kwa namna ya kipekee, Kwa sababu anaona mwanangu anaisikia sauti ya mtoto wake, anakusikia ukilia mbele ya uso wake, anakusikia ukipeleka hitaji lako moja kwa moja mbele za Mungu bila kuhitaji msaada wa watu wengine. Lakini pale utakapohitaji msaada wa watu wengine, iwe ni asilimia ndogo tu, watu wa Mungu, na isiwe ni asilimia 80 unatamani kuombewa, asilimia 20 unaomba wewe mwenyewe. Hapana, asilimia 80 omba mwenyewe, asilimia 20 tafuta watu wengine wakuombee. Simama hapo ulipo tuombe. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kubali neno lake. Asubuhi ya leo, alfajiri ya leo, nimelisikia neno lako, namna ambavyo ninavyoweza kuongeza kiwango changu cha kukujua wewe kwenye eneo la maombi. Ni kweli ninajua mwaka huu wa 2023 umeniingiza kwa makusudi, kwa sababu kuna mahali ambapo unatamani niongeze kiwango changu cha kukujua wewe. Ee Mungu uliye hai, ninakusihi kwa neema yako unisaidie kwa wema na fadhili zako kuongeza kiwango changu cha kukujua wewe kwenye eneo la maombi. Nipe neema ya kuomba kiwango changu cha maombi kiweze kuongezeka katika jina la Yesu. Nipe neema ya kuomba kwenye maeneo makubwa matatu: kujiombea mimi mwenyewe, kuombea watoto wangu, kuombea na mali na kazi yangu. Nipe neema hiyo ya kutafuta uso wako, maana umeniahidi kwenye neno lako ya kwamba unawapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii ndio watakaokuona. Ee Mungu uliye hai, Ee Mungu uliye mwaminifu, wakati mwingine nimewategemea wanadamu zaidi kuomba kwa ajili yangu, lakini leo umenikumbusha ya kwamba hata mimi mwenyewe ninaweza kuomba mbele za uso wako, maana umenipa kibali hicho, maana umenipa neema hiyo. Ninaomba unisaidie kila ninapoliitia jina lako Baba, ninaomba usikawie kuitika. Nitakuita jioni, nitakuita asubuhi, nitakuita dhuhuri. Baba, ushikie kilio changu. Baba, usikie maombi yangu. Baba, usikie dua yangu, ili Mungu utokee kwa wema na fadhili zako katika jina la Yesu. Hebu omba kwa maneno yako mwenyewe. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uishie milele yote. Bwana, tuko mbele za uso wako e Bwana asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kanisa lako e Bwana. Asante kwa ajili ya wanatemboni Mfalme, ambao Baba wako mahali hapa Mfalme, ambao kiu ya mioyo yao wanatamani kuongeza kiwango chao cha kukujua wewe Mungu wetu, hasa kwenye eneo la maombi. Ni eneo ambalo Shetani ametuteka tulio wengi na ameweka mahangaiko ndani yetu. Ameona ya kwamba sisi hatuwezi kuomba, ameona ya kwamba sisi hatujui kuomba, ametufundisha na kuweka hofu ya namna hiyo ndani yetu. Mungu, ninakusihi kwa wema wako, ni kiu na shauku ya moyo wako kusikia sauti za watoto wako, kusikia sauti za wanawake hawa, kusikia sauti za wanaume hawa, kusikia sauti za vijana hawa. Ni kiu na shauku yako e Bwana kusikia sauti za watoto wako wakizipaliza mbele za uso wako katika jina la Yesu. Ninajua ya kwamba Mungu wa mbingu na nchi, watoto wako wana maeneo matatu ya kuomba kwenye maisha yao: kuomba kwa ajili ya wao wenyewe, kuomba kwa ajili ya afya zao, kuomba kwa ajili ya afya zao, kuomba kwa ajili ya afya zao, kuomba kwa ajili ya mipango yao, kuomba kwa ajili ya watoto wao, kuomba kwa ajili ya afya za watoto wao, kuomba kwa ajili ya masomo ya watoto wao, kuomba kwa ajili ya ulinzi wa watoto wao, kuomba kwa ajili ya kazi zao. Wako wengine Yehova wanatamani kupandishwa madaraja, wako wengine Yehova wanafuatilia haki zao kwenye maofisi zao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, na wanaona zimechelewa. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, tusaidie, wasaidie watoto wako katika principle ya 80 to 20% wanaposogea mbele za uso wako Bwana, simama pamoja nao Bwana, uwasaidie Bwana, utokee kwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanapoomba juu ya afya zao, wanapoomba juu ya mali zao, wanapoomba juu ya watoto wao, wanapoomba juu ya ndugu zao, wanapoomba juu ya mipango walionao, e Mungu uishie milele yote, e Mungu uliye hai, e Mungu unayeweza, tokea kwenye maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wamama hao wanapokuita, maana ye Mungu wa mbingu na nchi, mahitaji walio nayo hawana mwingine wa kumshirikisha, maana hawawezi kuwasaidia wanadamu, hawawezi kuwasaidia, lakini uko Mungu uliye hai unayeweza kuwasaidia, unayeweza kuona maumivu ya watu wako, unayeweza kuona machungu ya watu wako, uko Mungu unayeweza kuwasaidia. Baba, wanapokuita asubuhi, Baba, wanapokuita mchana, Baba, wanapokuita jioni, Yehova Yawe upokee kilio chao, Yehova Yawe usikie sala zao, Yehova Yawe usikie maombi yao kwa jina la Yesu. Mbingu ziwafungukie, mbingu za mbingu ziwafungukie, mbingu zimfungukie mama huyo kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, mbingu za mbingu zimfungukie mama huyo kwenye ndoa yake, mbingu za mbingu zimfungukie mama huyo kwa watoto wake, mbingu za mbingu zimfungukie kijana huyu wa kike na wa kiume nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwepo neema, iwepo rehema juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Heshima ni za kwako e Bwana, kwa maana unastahili. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ishiye milele yote, sante kwa ajili ya kanisa lako linalofuatilia ibada hii popote pale duniani liliko. Ninajua hata wao wenyewe, mfalme wa mbingu na nchi, wanayo kibali na neema ya kuomba moja kwa moja mbele za uso wako Baba. Katika mwaka huu wa 2023, ni maombi yangu juu ya kanisa lako popote pale duniani unaofuatilia ibada hii hapa Temboni, kwa jina la Yesu, ile roho ya kuomba iingie ndani yao, ile roho ya kuomba iingie ndani yao, roho ya maombi iingie ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Waondolee kila namna mahangaiko, waondolee kila namna kutangatanga, kwa jina la Yesu wa Nazareti. E Mungu wa mbingu na nchi, waelekeze mioyo yao mbele za uso wako. Nami Baba ninawaombea pale waliko, Mfalme, ukutane na mahitaji yao kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni kwenye eneo la kazi, ukutane na mahitaji yao. Kama ni kwenye eneo la biashara, ukutane na mahitaji yao. Kama ni kwa watoto wao, ukutane na mahitaji yao. Kama ni kwa watoto wa watoto wao, ukutane na mahitaji yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu yako e Mungu wa mbingu na nchi itembee kwenye maisha yao, iwainue, iwasaidie, iwainue tena kwa viwango vingine katika mwaka huu na msimu huu mpya, katika jina la Yesu. Mungu, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya watoto wako e Bwana, ambao utakaoachilia sadaka yao ya shukrani. Baba, ninaomba kwa ajili yao, hata wale ambao Bwana wanaotutazama walioko majumbani, walioko popote pale duniani, Mfalme, Watakaoachilia sadaka zao kwa njia ya namba za simu zinazoonekana kwenye YouTube zao. E Mungu uliye hai, ninakusihi kwa wema na fadhili zako, sadaka hiyo e Bwana wa amani iwe ni ishara ya kujiconnect na wewe, pamoja na ibada hii, pamoja na mafundisho haya, pamoja na sehemu ambayo tumejifunza leo ya wao kuinuliwa tena kwa viwango vingine, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ukapokea sadaka na matoleo ya watu wako, ili baraka zako zikaambatane pamoja nao, na jina lako Yesu Kristo Mwokozi likainuliwe na kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninawaombea watu wako, uyatunze maisha yao, wanapotoka hatua zao ziwe hatua zako. Tegua mitego yote ambayo adui amewategea, hata wale ambao amewawekea kuwavizia kwenye ofisi zao ili waharibu kazi, kuwaharibia kazi, aliyowaweka kuwavizia wanapokuwa kwenye magari, kuwavizia kwenye biashara na pale nyumbani kwao. Mungu wa amani, tegua mitego yao yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Bwana, tumeweka imani yetu na tumaini letu kwako, ya kwamba Bwana unaweza kusimama na kuyabariki maisha yetu tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.